Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, wale wote wanaifuatilia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa matakwa yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja tena na mada adhimu kabisa na somo zuri kabisa ambalo kwa atakayefuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana siku ya leo anakwenda kuipata biidhnillahi taala. Faida yenyewe ni ipi? Mada inasema tumia aya hizi mbili, tumia aya hizi mbili. Ni dua ya kusoma mtu ili asionekane na adui, asionekane na watu wabaya. Ndugu yangu, hii ni dua muhimu sana kuifahamu na kuihifadhi na kuijua, kwa sababu dunia sasa hivi imeharibika. Sasa hivi imefikia hatua ni bora ukutane na simba usiku kuliko binadamu mwenzio. Kuna watu wabaya, kuna watu washenzi, kuna watu wako tayari kutoa uhai wa mtu kwa ajili ya simu, wako tayari kutoa uhai wa mtu kwa ajili ya pesa ndogo sana. Kwa hiyo ni vyema ukazijua kinga mbalimbali za ulinzi ili ukaweza kujilinda na ukaweza kujiokoa biidhnillahi taala. Tutakwenda leo kuangalia aya mbili tu ndani ya Qur'ani kwa ajili ya kujilinda, hususan usionekane na watu wabaya. Na hapa tuelewane kitu kimoja. Hizi aya ukisoma haina maana kwamba wewe watu hawatakuona. La, maana yake sio hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ataweka upofu kwa wale wanaokusudia wewe kwa ubaya. Yaani kama kuna watu mathalan wanaokusudia kukudhuru, wanaokusudia kwa mabaya, ukisoma aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka ulinzi kwako. Allah atawatia upofu wale wote ambao kwamba wanakusudia mabaya kwako, hawataweza kukuona biidhnillahi Ta'ala. Kwa hiyo ni vyema ukazingatia, ni vyema ukanielewa, ili ukaenda kutumia aya hizi ambazo leo tunakwenda kuzielekeza, na kila ule ambaye atakayeshika na atakwenda kutumia, basi atakwenda kuona faida yake. Wallahi ladhim, atakwenda kuona faida yake. Na hapa nakumbusha kitu kimoja. Mara nyingi sana tunapoleta hizi adhkari, tunapoleta hizi dua, wako baadhi ya watu wengine huwa hawaamini adhkari wala huwa hawaamini dua. Mimi yule ambaye haamini dua wala haamini adhkari, mimi sinaga haja naye Sheikh. Yule atakayechukua binafsi akaenda kufanya kazi, manufaa yake atayaona. Mimi mara nyingi wasipendi kutoa ushuhuda hapa, kuzungumza kila siku fulani hivi, lakini wallahi lazim hizi vitu ambavyo tunaelekeza hapa, watu wengi wanapiga simu kutoa pongezi, wengine mpaka nafikia hatua wananitumia mpaka sadaka, bwana nashukuru bwana, dua yako umenifundisha hivi, nimefanya hivi hivi. Wengi wanafanya hivyo, sipendi tu ile kueleza mara kwa mara. Kwa hiyo wewe ambaye utakiona bwana haifai, wewe pita naye, achana naye. Yule ambaye atakiona inafaa achukue aende akaifanye kazi. Midhali tu hatumshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio kubwa Sheikh. Hatumfunzi mtu hapa kuvaa hirizi, hatumfunzi mtu kufanya kitu gani. Tunakwenda katika Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo nataka nikuelekeze ndugu yangu katika imani aya hizi. Nimesema faida ya kwanza ya hizi mtu anayesoma ni kwa ajili ya kutoku kuweka ulinzi katika, kama ana hofu katika sehemu anayekwenda, mathalan kwamba anahofia usalama wake ni mdogo, ama akahisi mimi kuna watu wananitafuta kwa namna moja ama nyingine, kwa hiyo akahofia pengine labda hali ya usalama wake, basi anaweza akatumia aya hizi na kusoma aya hizi biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atakukinga na watu wabaya na watu wenye nia ovu, Mwenyezi Mungu anakukinga nao biidhnillahi taala. Kwa hiyo inshallah, na hizi alifanya hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi kile anahama Maka kuelekea Madina. Nyumba ya Mtume ilikuwa imezingirwa na makufari wa Maka, makafiri wa Maka walikuwa wamezingira nyumba ya Mtume.
Walituma vijana wao 12 waende wakampige pigo moja tu ili wamemuua Mtume Muhammad. Mtume akamwagiza ndugu yake Saidina Ali kwamba alale kwenye kitanda chake, yeye Mtume arudie asubuhi, arudishe amana za watu, na yeye kuondoka na kusafiri na sahiba wake Abubakar Siddiqi radhiallahu anhu. Kwa hiyo Mtume alipotoka pale ndani sasa, Jibrilu alayhi salam ndo akaja akamfundisha aya hii. Nitakupa aya ya kwanza na aya ya pili. Mtume ndo akasoma. Baada ya kusoma pale, Mtume akawa anaondoka. Aya yenyewe ni hii, ndugu yangu katika imani, nasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Mwenyezi Mungu ameweka kizuizi mbele yao, ameweka kizuizi nyuma yao. Hii ni aya ambayo aliitumia na kuisoma Bwana Mtume Muhammad, tena ili hali kachota gao la mchanga, Mtume akawa anafuta na mchanga wale anatoka hali ya kuwa hawakumuona. Hii ndio silaha ambayo aliitumia Mtume wetu Muhammad, na wale watu wabaya wakashindwa kabisa kumuona Mtume wakati Mtume anatoka katika nyumba yake na kuondoka katika mji wa Maka, hawakuweza kumuona. Katumia aya hii. Sasa na wewe ndugu yangu, biidhnillahi taala, unaweza ukatumia vile vile aya hii. Muda wake mzuri, muda gani wa kusoma? Ni muda wa subhi, baada ya swati subhi, kabla hujatoka, unaweza ukachukua mchanga wako ukasoma, ukamwaga mbele yako na ukamwaga nyuma yako, kisha baada hapo ukaondoka. Kwa hiyo unaweza ukasoma subhi na ukasoma wakati wa baada ya asiri au baada ya magharibi, ukasoma aya hiyo biidhnillahi taala. Hiyo ni aya ya kwanza. Ya pili nayo ni hii, sikilize kwa makini sana. Ya pili ni hii, inasema wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Narudia tena, idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Hii ni aya ya pili, vile vile unaweza ukaisoma katika swala zima la kujikinga na kujilinda, ili watu wabaya, watu wenye nia ovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape upofu ili wasiweze kukuona. Hii narudia tena, haina maana kama ukisoma hii watu watakuwa hawakuoni, la, watu watakuona, lakini kila yule ambaye mwenye nia ovu na wewe hatoweza kukuona. Mwenyezi Mungu atawapiga upofu na hawataweza kukuona wewe katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukatumia hizi biidhnillahi taala na ukasoma katika hali na mazingira kama hayo ambayo tumeeleza hapo muda si mrefu biidhnillahi taala. Kwa kila atakayependa kutumia basi atakwenda kutumia kwa mtindo huu ambao tumeuelekeza kupitia aya hizi mbili ambazo tumezisoma muda si mrefu biidhnillahi taala, kwa sababu tupo baadhi ya watu tunaishi katika dunia hii, lakini tunaishi kwa wasiwasi. Kuna hofu, mtu mwingine anakuwa na wasiwasi labda maana leo kama amezungumza huenda, yani leo ni bora ukutane na chui, simba ni bora kuliko binadamu mwenzio. Tunawindana sana katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo utasoma kama kinga ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na akunusuru na uadui wa aina yote, uadui wa kijini, uadui wa kishaitani na uadui wa kichawi, ama uadui wa kibinadamu mwenzio ambao kwamba tumevua ule binadamu wetu na tumevaa mioyo ya kinyama hivi sasa. Kwa hiyo leo nimekuletea hii, inshallah ichukue na nenda kaifanyie kazi. Baada ya kusema hayo, tuwagane saa hizi, tukutane katika darasa la jioni insha Allah. Lakini niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe wa subscribe ili waweze kupata darasa kama hizi, na wale ambao wanahitaji mawasiliano, nambari ya simu ni 0713 81 11 mwisho 46. Hiyo ni Tigo, na Vodacom ni 0756 81 11 mwisho 26. Voda mwisho 26 na Tigo mwisho 46. Maana Tigo ni 0713 81 11 mwisho 46 na Voda ni 0756 81 11 mwisho 26 kwa ajili ya mawasiliano biidhnillahi taala. Inshallah tukutane katika somo lijalo, lakini usiache kulike darasa zetu, na si mbaya ukashare video zetu hizi kwa watu wengine, ili ujumbe huu uweze kuwafikia na watu wengine katika mazingira tofauti tofauti, itakuwa ni vizuri.
Biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.